Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Naam, bila shaka jinsi ambavyo nilikujuza kwamba Padre mkurugenzi Padre George atatusaidia tuweze kuelewa mengi kuhusiana na maisha ya huyu mtakatifu Yohane wa Msalaba ambaye tunamsherekea siku ya leo. Moja kwa moja ningependa nimkaribishe Padre kisha tuweze kupokea mafundisho ya Mama Kanisa. Hujambo Padre?
Asijambo Bwana Subani, sijambo.
Si jambo.
Naendelea vizuri lakini asante.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya mvua.
Nafurahi pia kwamba tumekutana tena majaliwa ya Mungu Mwenyezi, tuweze kushirikishana mafundisho mama kanisa ambayo tulisema kuna wale ambao wana ruksa ya kuyafundisha rasmi, basi kwetu tuyanukuu tu yale ambayo tayari yamefundishwa rasmi kupitia kwa sasa ile magisterium ya kanisa.
Ukweli. Magisterium.
Kwa hivyo basi yetu huwa tu ni kunukuu ama kufuatilisha tu yale ambayo tayari yamefundishwa na kanisa, kuyatunza na kukumbusha watu wa Mungu. Manake
Naam.
Mungu hivi ndivyo anavyotamani kwamba tuishi kukumbushana kila wakati.
Naam.
Manake tayari ashajifunua kwetu, lakini sana wakati wetu wa kutunza lile ambalo ametufundisha.
Naam.
Kwa hivyo basi moja kwa moja wasikilizaji wapendwa wanaotutazama kwenye radhi kufuatia mtandao wetu wa Facebook na wale ambao vile vile wanatufuatilia kupitia ile app yetu ya Radio Maria, karibuni tena tuweze kuwazana ama kujiwaza ama kuwaza kuhusu maisha ya huyu ndugu yetu, lakini si maisha yake, lakini kuna mahali ambapo inatuelekeza. Maanake mafundisho yetu huwa hayachani, inafuatana, ni mchakato, is a process.
Naam.
Kwa hivyo hili la funua lingine, hili latuelekeza kwa lingine. Kwa hivyo basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi na mwenye rehema, ni katika upendo wako unaotushirikisha wahudumu wako katika nyakati tofauti tofauti mapenzi ya mwanao na kuwapa jukumu sio tu ya kuishi bali kufundisha wengine, ndiyo waweze kuandaliwa vitimilifu kwa ajili ya ujio wake wa pili. Tukushukuru kwa watakatifu ambao wameyatenga maisha yao na kujinyima kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi wao wenyewe wakatoa maisha ya sadaka na vile vile mfano kwetu tuweze kuyaiga. Wale ambao vile vile wamejitoa kwa ajili ya mahitaji ya wengine ya kimwili na ya kiroho. Tujalie nasi tuweze kujinyima kwa ajili ya huu ufalme, na tunaposhirikiana na mwanao, tunapokitafuta tukipate, tuweze kukitunza na tuweze kukitumia kujiandaa kwa ajili ya ujio wako wa pili, ili utushirikishe furaha yako timilifu unakoishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wa Mungu, karibuni tena tuzidi kutafakari jambo hili, tuzidi kutafakari mafundisho ya makanisa. Lakini kwa njia kipekee leo ikiwa tarehe 14 mwezi wa 12, kanisa yatupa nafasi ya what we could say in English to relive, ama kuishi tena kwa kutafakari na kuhadithiana kuhusu maisha ya ndugu yetu Yohana wa Msalaba. Lakini si tu yeye ambaye tunataka tuzungumzie leo, lakini kidogo naomba tuelekezwe na maisha yake. Subanis, kunalo swali ambalo wameuliza, mbona aitwe Yohana wa Msalaba? Hili ndilo lilikuwa jina lake la mwanzo kabisa, ama labda alibadilisha jina? Hili ndilo lilikuwa jina lake la kuzaliwa, ama ilikuwa vipi? Basi hilo swali mstarijibu, manake hili swali tumeuliza sisi wasikilizaji. Basi itakuwa fursa njema kuweza kulijibu hilo, mbona aitwe Yohana wa Msalaba? Lakini upendo wa Mungu tu kwa kujuujuu ni kwamba huyu ndugu yetu alizaliwa, na kabla yeye kuzaliwa babake tayari alikuwa hajachukuliwa vizuri katika familia na ule ukoo wake na wale ambao walikuwa wanafanya kazi nao, kwa sababu ilikisiwa kwamba Amemwoa mtu ambaye ni wa hadhi ya chini, amemwoa mtu ambaye ni maskini, ama kutoka jamii maskini ama familia maskini. Hivyo basi anapunguza ile heshima ambayo familia yake inatwaliwa. Hivyo basi ikabidi hata yeye mwenyewe akawa hana kazi. Kwa hivyo alizaliwa katika ufukara, na muda haukuwa mrefu sana, baada ya miaka naona mitatu hivi babake akafa. Ndugu yetu akabaki na mamaye ambaye hana kazi kwa ule wakati, akawa tu yazunguka zunguka, hata wakati mwingine hawana mpaka makao, wako tu huko mitaani wanazurura zurura. Lakini Mungu akamjalia akapokelewa na kuelimishwa katika Society of Jesus ama shule za mashirika ya Jesuits. Na baada ya muda basi ndio akaweza kujihisi kwamba ama akapata nafasi ya kupokelewa na kuendelea na masomo yake ya theolojia na filosofia kuanzia mwaka wa kama hivi akona miaka 21 hivi. Baadaye akapata upadri. Alipopata upadri ndio alipokutana na Teresa wa Avila. Tukumbuke hawa ndugu zetu ni they were born in Spain, ama maisha yao katika mataifa lao la kuzaliwa ni Spain. Kutana naye na kidogo akavutiwa na lile tamanio la Avila, la Teresa wa Avila la kuregesha ile nidhamu ya ile shirika la Carmelites, yaani ule mpangilio wa kufuatilia mambo kwa makini. Hata ingawa alikuwa yafurahia sana yale mambo ama ile kukaa pale kwa monastery, huku basi amejitenga na ulimwengu wote, huku akitafakari makuu na matendo ya kimungu. Lakini sasa basi alipokutana na Teresa wa Avila, basi akashirikishwa lile tamanio, na ni kweli kwa pamoja wakaleta mabadiliko mengi sana ambako haikuwa rahisi. Tuambie kwamba wakati mmoja, kwa sababu ya kule kufuatilia yale mabadiliko, wale washirika wake walimchukua na kumfungia mahali kwa seli ambako alikuwa kila wiki anacharazwa, anatolewa nje kucharazwa. Lakini kwa bahati nzuri akaweza kutoroka kwa lile seli. Na kule katika lile seli tuambia kwamba alikuwa ameweza kuandika shairi za kugana matendo ya Mungu. Na zile shairi baadaye ndio aliweza kuwagania wengi ambao walikuwa anakiwaelekeza kiroho, mmoja wao akiwa ni Teresa wa Avila na wafuasi wake. Basi baadaye tuambia kwamba alipopata ile nafasi basi akafuatilia na wengi sana wakamfuata baadaye, na ndio hatimaye Papa akakubali ili shirika ligaweze kugawanyika. Kuna wale tunaita dissolved na wale ambao ni wa kawaida, kwamba kuna wale ambao kawaida wamejinyima kweli kweli, hata wakati mwingine hata wanatembea miguu bila viatu ama wanatembea bila viatu, ishara kwamba wameyaacha ulimwengu. Katika nukuu moja anasema kwamba ndiyo moyo uweze kupata furaha timilifu ya Kristo, lazima kwanza upitie katika kichaka ambacho kina ugumu mwingi sana na giza nyingi sana. Hata katika vijitabu ambazo ameandika yafuatilia sana, na kitabu ambapo anasema ni kupanda mlima wa Karmeli, mwingine ndio huyo anaongea kuhusu lile nini lenye giza, maandiko ambayo kidogo yanafuatana ameandanisha na mafundisho ya Teresa wa Avila, akieleza kwamba roho ya mtu ama our soul have to undergo a very dark stage, lakini katika ule ugumu na lile giza basi linaweza kujitenga na ulimwengu na hatimaye kuweza kumpata Mungu vitimilifu. Yani huyu ndugu yetu kujinyima kwake, kujitenga na ulimwengu ndio aweze kumpata Mungu. Basi tutatambua huyu ndugu alikuwa mwenye ustaarabu mkubwa sana katika ushairi, na sio tu ushairi ambao ungepitiwa mapeto na ulimwengu, bali ni ushairi unaosisitiza sana mambo ya kujinyima. Vile vile tuambia kwamba ni mtu ambaye alipenda mabadiliko, na sio tu mabadiliko kulingana na mapenzi ya ulimwengu, bali ni kuregesha ule mpangilio wa mwanzo kabisa wa wanashirika lile wa kujinyima na kujitenga na ulimwengu kwa ajili ya sala na kutafakari. Kwa hivyo lile ambalo lingine ambalo lilikuwa la muhimu sana katika maisha yake ni ule utafakari kuhusu Kristo huyu, kuhusu mapenzi ya Kristo, kuhusu neno wa Mungu. Na hivyo basi naye Kristo akamshirikisha, kwa sababu alipokuwa anaingia katika kile kichaka kulingana na ile maandiko yake, ama alipokuwa anapanda ule mlima hivi kwamba anawacha ulimwengu mbali, basi Kristo aliweza kumruhusu kuingia katika kifikra na kushirikishwa matendo ya kimungu. Kwa kizungu tunaita mystics, Ambako basi yupo tu kati yetu, lakini fikra zake zimeweza kuinuliwa, ameshirikishwa mambo ya kimungu hivi kwamba ni kana kwamba hayupo na sisi tena. Na katika haya aliyofunuliwa mengi ni yale ambayo hakuyaandika, bali aliweza kufundisha na kusafiri na wale ambao walitamani mafundisho yake ama walitamani uelekezi wake wa kiroho. Huyu ndugu yetu tunapomsherehekea wakati huu wa maajilio, basi Naomba tuchukue hii fursa ya kujiuliza, je, tunaweza fundishwa ama tumekuwa tukifundishwa na maisha yake kuweza kujitenga ndio tuweze kutafakari mambo ya kimungu? Tumeweza kufundishwa na maisha yake katika sawa, Kristo yupo, manake katika ubadiliko ama mabadiliko ya nyakati bado Mungu yupo, lakini hataki tubabadilishe mtazamo wetu na yeye kadiri ya vile mambo yanavyobadilika. Manake mwito wake kwetu ule haubadiliki. Yuatamani ule moyo mtimilifu, moyo mtulivu, moyo ambao tayari ushakubali udhaifu wake na unyonge wake, hivi kwamba unangojea kujaziwa na kuimarishwa na yeye. Kwa sababu changamoto tulio nayo, wapendwa wa Mungu, ni kwamba twatamani sana hata Ukristo uweze kubadilika kwa sababu ulimwengu wabadilika. Lakini sisi ndio tunasema kwamba aha, mengine yote yatabadilika, mengine yote yataishi, lakini neno wa Mungu, Kristo mwenyewe hatabadilika. Je, tumekuwa tukibadilika? Na ndio basi ningetamani, maanake tuko bado katika wakati huu wa maajilio, kwa pamoja tukiongozwa na huyu ndugu yetu ambaye pale jina lake hili ataingawa hili jibu na tamania tutaweza kulijibu baadaye, anajilinganisha ama anajitanisha na msalaba, maanake anatambua utimilifu wa sababu ya mtu katika ulimwengu huu utapatikana tu kwa msalaba. Maanake ni katika ule msalaba ambako basi nia ama sababu ya Kristo kuwa kati yetu inatimilika. Ya sawa. Mtakatifu wale anasema kwamba yaonekana ni inaleta aibu kwa Wayahudi, yaonekana ni ujinga kwa Wagiriki, lakini kwa Mkristo basi ni ishara ya wokovu. Je, kwetu imekuwa ishara ya wokovu? Maanake tayari kwa ishara ya wokovu. Je, tupo tayari kuingia katika kichaka kile ambacho kina ugumu wake na giza ya kila namna, ndiyo tuweze kushirikishwa uangavu unaotukujia kwa ujio wa Kristo? Basi naomba tuweze kulitafakari hili, ni basi tuweze kuingia katika swala ambalo tutalipata kwa njia kipekee sana wakati huu wa maajilio linalohusu kuzaliwa kwa Kristo. Bwana Godwin, hili jambo la kuingia wewe, tafakari hii ya kuvutia wewe ama inakupotoza zaidi ama hata inakutia wasiwasi?
Naam. Naam. Haya, nivutia sana. Nivutia sana maana nafuatilia kwa umakini.
Ya kuvutia sana. Aha, ni kweli eh?
Naam.
Ni basi ni kwamba huyu ndugu yetu aweze kutuelekeza. Manake wakati mwingine twajipata kwamba hamna yule tunayeweza muiga. Tupata tu mambo yameandikwa tu kwa vitabu, lakini kidogo inatuwia vigumu, inaonekana iko mbali sana na sisi. Lakini huyu ndugu yetu atuambia ni sawa, yaonekana iko mbali, lakini kwa sababu gani? Tuko katika ile comfort zone. Ni kana kwamba tunadhania kwamba tushafika, hatutaki kuondoka pale tulipo. Aha, na ndio basi huyu ndugu yetu atuambia lazima tukubali kuondoka katika comfort zone ambayo ulimwengu, haswa hisia zetu za kiwanadamu, za kijuujuu, yeah, our human feelings make us feel comfortable such that we don't realize that there is a void in us that has to be filled and can only be filled in Christ.
Christ.
And that's why I said, let us today be guided by this man. What is his interest on the cross? Sijui wewe unaonaje hili swala ndugu yangu? Sijui mtazamaji, msikilizaji, sijui walionaje hili swala, walifikiriaje kuhusu ndugu yetu ambaye wengine wanadharau, wengine wanaogopa, wengine wanatiwa wasiwasi, wengine wana aibu na msalaba. Lakini yeye hapo ndipo anaona ukuu, hapo ndipo anaona how do I put it, the glory, yani utukufu kwa ule msalaba.
Utukufu.
Ndiye anaona ule basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jambo ambalo tumeliongelea wakati huu, jambo ambalo tulishirikishwa ama twashirikishwa kila wakati tunaposherehekea majilio na Nabii Isaya. Anasema vipi Nabii Isaya? Kwamba bikira atampata nani?
Atachukua mimba.
Atachukua mimba. Bikira atachukua mimba. Kwa hivyo kidogo mpangilio wa kiulimwengu utabadilishwa. Lakini utakapobadilishwa, yule naye ambaye angetaka kunufaika na yule mwenye kubadilisha mpangilio wa kawaida wa kibinadamu, naye basi lazima awe tayari kubadilika. Na kule kubadilika lazima basi ajiachilie kidogo. Kule kutoshereka kwake na mambo ya kiulimwengu na furaha na utulivu wa kiulimwengu, lazima basi akubali kidogo, ufanye nini? Umuondoke. Na ndio ndugu yetu anafanya. Yuko katika ulimwengu. I always say this, we are in the world, but we are not for the world.
World.
That is what St. John of the Cross anatufundisha. Ama angetaka, yani maisha yake inakaa. Yuko katika ulimwengu lakini sio ulimwengu. Maanake anatambua kuna mengine makuu, kunazo furaha timilifu, kunayo raha ya kipekee sana ambayo haipo katika ulimwengu. Ama haiwezi patikana na mtu anayeishi kwa utimilifu wa ulimwengu. Aha, na ndio mwaliko wake basi. Wapendwa wa Mungu, naomba tuweze kuchukua muda mfupi tuweze kutafakari hili jambo. Lakini tunaporejelea tuweze kujiuliza, tunapokili katika kanuni yetu ya imani kwamba Akazaliwa na bikira. Ina maana gani? Maanake hiyo ndio tafakari yetu leo hii tukiongozwa na huyu ndugu yetu, akazaliwa na bikira. Ina maana gani? Basi tuweze kupata kibao na baadaye basi tuweze kuendelea na tafakari yetu asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Father George, tukiendelea kutafakari na kujiandaa kwa ajili ya ujio ama kusherehekea ujio wa Kristo, hasa wakati huu wa Majilio. Leo hii tukisherehekea sikukuu ya Mtakatifu Yohana wa Msalaba, ambaye tumesema kwamba ni mshairi mambo ya kimungu, vile vile angetaka kuregesha nidhamu ya shirika, ama aliweza kuregesha hakika, lakini vile vile aliweza kuwa na nafasi ya kutafakari kwa undani sana maisha ya Kristo na akatushirikisha haya kwa maandiko yake na mafundisho yake.
Naam, bila shaka rafiki na msikilizaji wa Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni saa 3:24, tukiendelea kutafakari mengi ama kushirikishwa kwenye mafundisho ya Mama Kanisa, mafundisho ya kiimani, naye Padre Mkurugenzi Padre George, ikiwa siku ya leo tunaadhimisha ama kusherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa, ambapo Padre Mkurugenzi Padre George anatushirikisha kwenye mafundisho haya ili tuweze kuyaelewa zaidi.
Kuna swali ambalo tumeweza kuuliza pale, je, mbona huyu aitwe Yohane wa Msalaba? Na vile vile kabla ya mapumziko padre alikuwa ameuliza haya kwamba haya maneno tazama bikira atachukua mimba yana maana gani? Kumbuka kwamba tunakualika uweze kusema na sisi ama tusemezane kupitia nambari ya rafa 23405, vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Kumbuka kwamba mafundisho haya ni kwa ajili yako na yangu. Hivyo basi tunaposhirikiana basi inakuwa ni vizuri, tunajifundisha mengi. Vile vile wale ambao wanatufuatilia live kwenye ukurasa wa Facebook page, unaweza akatuachia ujumbe kwenye comment section. Karibu tena padre.
Asante Bwana Subanise. Na upendo wa Mungu ambao twazidi kuelezana ama kukumbuzana kuhusu mafundisho ya makanisa. Aidha, katika maisha ya kidogo tukatafakari maisha ya Yohana wa Msalaba, basi kidogo kwamba tuweze kutuelekeza mahali mbali kidogo, manake asilia ya hata ingawa hili twasherehekea Yohana wa Msalaba bado katika wakati wa Majilio. Yani ikawaje hivi kwamba huyu ndugu yetu wakati alipokuwa yuaishi ni sawa, changamoto ambazo alikumbana nazo hazikumfanya aondoke katika, he did not derail. Hakuondoka katika ile njia. Aha. Sijui kama labda yale maisha ya ufukara pale mwanzoni yalikuwa yamtayarishe baadaye ndio aweze kuishi katika maisha ya ufukara katika mambo ya kiroho ama vipi, ama ilikuwa ni ya gani? Lakini nikasema kwamba kidogo ataingawa hayoani moja kwa moja, naomba kwa sababu ya wakati huu wa maajilio tuweze kufundishwa na yeye kufuatilia hili wazo kwamba wakati mwingine Mungu anayatenda yale ambayo hatuwezi kuelewa katika fikra zetu kama wanadamu Na ndio basi yeye wengine watakashangaa mbona ajihusishe na mambo kama hayo alikuwa anamletea uchungu vile katika maisha.
Naam. Naam.
Aha. Mbona basi aweze ajinyime jinsia ile? Lakini baadaye tukasema basi sisi nasi tuwakaribisha tuweze kujinyima kwa hili jambo.
Naam.
Kwa sababu hata Mungu pia amejinyima. Amejinyima kivipi? Amejinyima kivipi? Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Filipi, nafikiri sura pale ya pili, I think it's Philippians 2 there, Philippians, I don't know 1 or 2, I cannot remember exactly. Anatuambia hivi kwamba Kristo hata ingawa alikuwa Mungu hakuona lile jambo la kukwamilia, sio? Alijizusha, hatimaye akafa kifo cha nini?
Naam.
Cha msalaba.
Cha msalaba.
Kwa hivyo aibu.
Aibu.
Aha. Maana gani sasa? Sasa upendo alio nao na watu wake ikabidi ajizushe kiasi cha kushiriki maisha yao na ufukara wao, wa kushiriki changamoto zao, ndio basi aweze kuinua hali yao baadaye, aweze kuwashirikisha ule umungu wake. Na ndio huyu ndugu yetu basi amefanya vile. Na ndio basi kwangu kanisa linapotupa tupatia nafasi ya kusherehekea sikukuu hii wakati kama huu, basi kwangu laonekana ni mafaka zaidi, kwa sababu huu ni wakati ambao tujiandaa ama tujitayarisha ndio tuweze kusherehekea tukio hili ambapo basi Mungu anachukua umwili wetu. Yule katika mafundisho yetu tunasema kwamba anakuwa na umwilisho, anapata yani umwilisho,
Incarnation.
incarnation wa kimwanadamu.
Naam.
Lakini hili halitendeki kwa yeyote. Linatendeka kwa yule ambaye maisha yake kidogo imetolewa na neema ya Mungu katika mpangilio wa kawaida wa kimwanadamu. Kwa sababu huyu binti tuambiwa kwamba Maria alikuwa ashapozwa, si ndio tuambiwa pale nini?
Naam.
Naye tuambiwa kwamba malaika akamtokea binti fulani ambaye alikuwa amepozwa na nani?
Yusuf.
Na Yusufu.
Naam.
Kwa hivyo katika fikra zake alikuwa amepangilia basi aweze kuolewa, aweze kuleta familia nyingine katika ulimwengu kama watu wengine.
Naam.
Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu yeye hakuwa amelielewa hili, malaika anapomjia vile tulisema ile siku tulikuwa tunasherehekea ile fundisho maalum, yani ile fundisho la msingi, yani dogma ya Immaculate Conception, basi anaambiwa umejaa neema. Na nakumbuka nikisema haya, si kwamba utajaa neema.
Naam.
Si kwamba sasa ndio unajaa neema saa hii, hapana. Umejaa wapi nini? Neema.
Neema.
Alijaa lini? Tukasema alikuwa amejaa ile neema tangu kutungwa tumbo mwa mama yake. Na sasa tuambiwa kwamba baadaye Ingawa alikuwa amepozwa, maisha yake inachukua mkondo mwingine. Hivyo basi maisha yake yanatengwa na ulimwengu wa kawaida kwa sababu ya tukio maalum, pale ambapo naye Mungu atajitenga na vile Mungu alivyo, ni kana kwamba ataleta hali ingine ya kimungu ambako atachukua mwili wa kiwanadamu na baadaye atakuja katika ulimwengu huu. Kwamba tuambie hivi, Yohana, Injili ya Yohana tuambie kwamba neno alikuwepo, sio tangu mwanzo, na alikuwa na Mungu na alikuwa Mungu. Kwa hivyo si kwamba Kristo anakuja wakati huu Maria anaposema mimi ndiye mtumishi wa Bwana, na pale kivuli cha Roho Mtakatifu kinamfunika, na basi anachukua mimba ya mwana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana, Kristo amekuwepo, lakini sasa ameweza kuchukua lililo umbo la kimwanadamu, kwa sababu ndio ile Mtakatifu anasema ni kwamba amejizusha, ameshiriki hali yetu duni, ndiyo nini aweze kutushirikisha hali yake timilifu. Na hapa basi ndio basi Nabii Isaya atushirikisha hili fumbo pale tunapoanzia Majira, tuomba kwamba bikira atachukua mimba, kwamba inafika mahali litaonekana katika macho wa kiwanadamu ni uendelevu tu wa hali ya mwanadamu kawaida, kuleta mtu mpya ama mwanadamu mpya, mwana mpya katika ulimwengu, lakini hili litakuwa ni tendo la kimungu, hasa Roho Mtakatifu amapokuwa ameshirikiana na huyu binti ambaye ni bikira kwa ule wakati. Kwamba yani Mungu amejizusha ndio aweze kumwinua mwanadamu. Sijui kama hili ndilo wazo lilimjaa Yohana wa Msalaba. Sijui kama hili ndilo ambalo hatimaye basi alisema, sitafurahia tu uzuri huu ambao naupata kuhusu upendo wa Mungu na wokovu wake kwa watu wake. Sitafurahia tu matendo yaliyotendwa na Kristo ambao kwa sasa yaninufaisha. Sitafurahia matumaini ambayo nimeyapata kwa sababu nimeweza kufuatilia na kutunza neema ambayo nilipata katika ubatizo. Ningeomba hata mwili wangu vile vile uweze kujinyima kidogo, uweze kuwa na machungu na mazito kidogo, ndiyo roho yangu iweze kuwa na furaha na furaha timilifu. That is the way I'm looking at. Naitazama vile. Lakini leo tukasema basi katika haya yote la mno ni hili kwamba aliyechukua mimba ni bikira, atakayemzaa ni bikira, na atabaki kuwa bikira hata baada ya kumzaa, kwa sababu ni tendo la nini? La kimungu. Aha. Yaani matendo ya Mungu wakati mwingine hatuwezi yaelewa. Lakini ndugu yetu huyu Yohane aliweza kushirikishwa pale, ni vile tunasema basi he is a mystic, kwamba katika kule kutafakari kwake fikra zake zinainuliwa, zinashirikishwa mambo haya ya kimungu, na natambua aha, vile Mtakatifu Tomasi anasema kwamba alipotazama ama aliposhirikishwa utimilifu wa Mungu ama neema ya kimungu timilifu ama ule utukufu wa kimungu, hata ingawa alikuwa ameandika mengi sana na ambao mpaka wakati huu ni mafundisho ya maana sana katika theolojia, alitambua sijaandika chochote, sijafundisha chochote, manake utukufu wa Mungu u juu sana. Mtakatifu Tomasi vile vile wanasema hivi kwamba fikra zetu ndio haziwezi elewa. Huwa anatoa mfano ni kama vile mimi na wewe hatuwezi tazama jua kwa macho yetu, kwa sababu ya ule uangavu ulio katika jua, macho yetu hayana ule uwezo wa kuvumilia ule mwanga wa jua. Fikra zetu na uwezo wetu wa kuelewa kwa wanadamu hawezi elewa ama pokea kwa njia timilifu mafundisho ya kimungu, lakini katika kule kujinyima basi twashirikishwa ama twajaliwa basi kuona Mungu huyo aliyejinyima akajizusha kwa ajili yetu. Hatimaye tamba kwamba wakati anachotamani hili liweze kutendeka, atushirikisha sisi wanadamu, ama anahitaji tuweze nasi kujinyima kidogo, kubadilisha maisha yetu kama vile anavyobadilisha ya maisha ya huyu bikira, kwamba anakuwa tamanio lake la kuwa mzazi wa kawaida halipo tena, kwa sababu Mungu ana special mission, ana jukumu fulani na maalum kwa ajili yake, na jukumu hili na kumchukua ni kumjalia mwili ama umwili wa kimwanadamu huyu Mungu, kwa sababu Kristu anazaliwa kama mtu kweli na Mungu kweli. Na ndio basi Katika tafakari ama katika kule kusadiki ama kukiri kwetu kanuni ya imani yetu, twakiri kwamba alizaliwa na bikira. Alizaliwa na bikira. Alizaliwa na yule ambaye hakuwa amepokea kwa njia timilifu furaha za kiulimwengu ama kuruhusu mwili wake ushirikisho mwingine mwili unayoyashirikishwa kwa ajili ya kuendeleza maisha ya kiwanadamu. Upendo wa Mungu, hili si jambo ambalo mimi na wewe twaweza kulielezea zaidi ya hapo, lakini tutambua kwamba katika upendo wake Mungu, katika upendo wake Mungu, vile tumeambiwa na Mtakatifu Paulo, amekuja katika hali yetu hii na udhaifu wetu na unyonge wetu na umaskini wetu na ufukara wetu, lakini baadaye akatushirikisha utajiri ambao ni utajiri wa kipekee. Tunaambiwa hivi katika kuhusu tunapotafakari kuhusu kuzaliwa kwake bikira, katika nukuu ya 487, kile ambacho imani Katoliki ya sadiki juu ya Maria kina msingi juu ya kile anachosadiki juu ya Yesu, na kile ambacho inafundisha juu ya Maria kwa upande wake kinaangaza imani yake katika Kristo. Mungu alimtuma mwanawe, lakini kwa ajili ya kumtayarishia mwili alitaka ushirikiano huru wa kiumbe. Kwa ajili hiyo Mungu wa milele yote alitaka ushirikiano, alimchagua awe mama wa mwanawe, binti wa Israeli, msichana wa Kiyahudi wa Nazareti katika Galilaya, bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu, awe mama wa mwanawe. Tunaona hivi. Yaani Maria pasipo uamuzi wake pale alitengwa. Akanyimwa kuendeleza maisha yake kama mwanadamu. Lakini sio peke yake anayenufaika. Lakini mimi na wewe, iwapo tutafuata mfano wa huyu ndugu yetu Yohane, tuweze kujinyima, sio kama yeye. Huenda tusiwe na neema ya kujinyima kama yeye, anga tunyime kidogo, haswa wakati huu wa maajilio. Anga tutaweza kidogo kumiga Mama Maria. Manake ule wakati yeye ndiye aliyechukua ama aliyemjalia Kristo mwili wake. Sasa anataka azaliwe tena katika kumbukumbu hii ya kuzaliwa kwake ambayo tuelekea kuisherehekea kama Krismasi. Lakini Mungu angetaka mtu, mimi na wewe, hatuna neema kama ile ya Mama Maria, lakini tayari Kristo ashapata mwili. Lakini angetaka kufanya upya uwepo wake katika ulimwengu. Je, tupo tayari kujinyima kwa ajili ya hili? Naomba tuweze kurejelea hii nukuu ya katekisimu yetu tena. Mungu lakini kwa ajili ya kumtayarisha mwili ama kumtayarishia mwili alitaka ushirikiano huru, tunukuu hapo ama tu yani kweli we note that, huru wa kiumbe. Kwa ajili hiyo Mungu wa milele yote alimchagua awe mama wa mwanawe, binti wa Israeli, msichana wa Kiyahudi wa Nazareti katika Galilaya, bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa bari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu, awe mama wa mwanawe. Wapendwa, tumesema kwamba tuna mfano mzuri sana katika Yohane wa Msalaba, kwamba aliweza yeye kujinyima, ndiyo neno wa Mungu apata nafasi katika fikra zake, na yule neno wa Mungu aliyepata nafasi katika fikra zake na moyo wake, akawa sio peke yake aliyemfaa, alifaa wote ambao walikuja kwake kwa uelekezi wa mambo ya kiroho, yani spiritual direction. Akawa manufaa kwetu sisi ambao tutafakari maisha yake, akawa manufaa kwetu sisi ambayo kwa mfano wa maisha yake tunaweza kutambua kwamba Mungu anajifunua kwa watu wakati wake hata wakati huu. Akawa mfano kwetu kwamba ufukara wa kiwanadamu sawa, iwapo unachukuliwa vizuri unaweza twaliwa kama sadaka, ambako basi katika ule ufukara tuweze kutajirishwa na mambo ya kimungu. Basi kama kanisa natufundisha kwa wakati ama katika utimilifu wa nyakati, Mungu alimteua na akamfanya fukara, akamtenga na furaha na utimilifu wa mambo ya kiulimwengu na uzazi wa kiulimwengu huyu bikira. Lakini kumbuka hivi, ushirikiano huru wa kiumbe. Huru ya maana sana. Hili jambo nimesema hiyo jana ama siku iliyopita.
Huo uhuru ni wa maana sana, hataki kusurutisha. Na basi wakati huu wa Majilio huo ni wakati wa maana sana, tunajiachilia tena, sio kusurutishwa. Si kwa sababu imeandikwa katika kalenda zetu kwamba tutasherehekea Krismasi. Ni mimi na wewe tuweze kujiuliza Krismasi yetu hii itapata hadhi ipi mpya, itapata what value will our Christmas find this year? Because ukombozi wa Mungu ni jambo endelevu, ni mambo ambalo lafanyika kila wakati, hali kutendeka wakati mmoja tu na likaisha. Hapana. Ni basi nafurahishwa na huyu ndugu yetu padre mmoja ambaye ameandika hichi kijitabu kwamba I am saved, I am being saved, I will be saved. Ni mchakato, is a process. Ni jambo ambalo lishatendeka mali limeanza, kwa sababu Kristo ashakufa pale msalabani. Aha, latendeka kwa sababu mimi katika udhaifu wangu na unyonge wangu kama wanadamu, wakati mwingine nashindwa kuende ama kutunza ile neema ambayo Mungu amenijalia sasa kwa sakramenti ya ubatizo, lakini ananipa nafasi ya kuweza kurejelea pale ninapotubu kwa kushiriki katika sakramenti za uponyaji, yani sakramenti ya kitubio na sakramenti ya upako wa wagonjwa, basi naokoka tena. Na vile vile katika utimilifu wa nyakati, aha, katika ujio wako wa pili nitaokoka. Katika ule uhuru. Basi hata hii Krismasi, sherehe ya Krismasi, sawa, alizaliwa, anazaliwa. Manake katika uhuru wetu twamjalia Mungu aweze endeleza kazi zake kwetu sisi na kwa wale walio katika maisha yetu, na atazaliwa tena pale sababu yake ya kuwa katika ulimwengu huu itakapotimilika. Lakini inatimilika hivi, inatimilika vipi? Tumesema kwamba hili ni jambo la kimungu, na hivyo basi wale ambao twataka basi kunufaika na jambo hili lazima tukubali kuingia vitimilifu katika jambo hili la kimungu. In English we say we must immerse ourselves in this divine action. A very good example is John of the Cross. Katika kule kutafakari kwake, in his contemplation, in his contemplative way of life, katika kule maisha yale yake ya kutafakari kila wakati, aliweza kushiriki haya mafumbo. Na tunaomba kwamba anasema, na nitarudia hili tena kwa sababu wakati mwingine anaweza kutuwia vigumu. Hata wale ambao wamesoma vitabu zake wanasema kwamba wakati mwingine inakuwia vigumu kuweza kuelewa mafundisho yake. Ni kwa sababu si mambo ya kiulimwengu na inahitaji uangavu wa Roho Mtakatifu. Aha, kwamba ni kana kwamba unaingia katika kichaka, lakini roho itakayopata furaha ya kweli lazima ikubali kuingia katika kicho kichaka, hicho kichaka ambacho kina giza, kina woga wa kila namna, kina vizuizi, kina visiki za kila namna, lakini la mno ni hili lile ambalo ninalolitafuta, lile ambalo nalitafuta, kwa sababu halibadiliki. Manake ni Mungu yule nitampata nitakapovumilia na kumwambia ni wewe uliyeniita, basi nishike mkono. Umeniita kwako, nishike mkono, nivurute, ama niite zaidi, nivutie kwako. Vile ambavyo anasema anapoongea kuhusu msalaba, na nitakapoinuliwa nitayavuta ama nitawavuta wote kwangu. Huyu ni Yohana wa msalaba anayetushirikisha ili fumbo ama uhuru wa mama huyu Maria aliyekubali basi kuingia katika kile kichaka pale anasema, anapouliza na hili litatendeka aje, anapoambiwa kwamba utakuwa mama wa mkombozi, anauliza litatendeka aje, kwa sababu sielewi. Basi umeniingiza katika kichaka, umeniingiza mahali palipo na giza, fikra zangu za wanadamu halielewi haya mambo, basi nifunulie. Naambiwa basi usiwe na wasiwasi, maanake hili litakuwa ni tendo la Roho Mtakatifu katika maisha yako. Anatuambia hivi, Baba wa huruma ametaka kibali cha yule aliyekuwa ameteuliwa tangu milele awe mama mteule wa umwilisho, ili kama vile mwanamke alivyoshiriki kuleta mauti, kadhalika mwanamke ashiriki kuleta uzima. Hili ni jambo ambalo tulipata katika waraka moja wa nyaraka zilizo katika ile nakala ya Mtagusiko wa Pili wa Vatikano, ama tunaita Lumen Gentium, namba 130, kwamba hata ingawa Maria alikuwa ameteuliwa tangu mwanzo. Kumbuka tulisema hivyo tulipokuwa tunaongea kuhusu Immaculate Conception.
Conception.
Kwa hivyo aliteuliwa tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Aha. Lakini sasa bado Baba wa huruma alitaka kibali. Kwa nini? Isiwe tu alimteua, sawa, alimteua na alijua kwamba atakubali, lakini sasa angetaka ushirikiano wake, kwa sababu angetaka naye asiwe chombo, angetaka pia anufaike.
Naam. Naam.
Si kwamba alikuwa na uwezo wa kukataa, kwa sababu tayari ameambiwa na malaika amejaa neema.
Naam.
Kwa hivyo Mungu tayari ashamshirikisha Mungu wake na wema wake, sio?
Naam.
Lakini angetaka asiwe tu aliteuliwa akamzaa mwana, lakini yeye hakuweza kunufaika na kumzaa mwana, kwa sababu lawezekana, eh?
Naam. Naam.
Mungu ni mwema. Apenda wa Mungu, lawezekana kwamba amzae lakini asinufaike
Asinufaike.
iwapo hajakubali. Ndio basi kanisa inasisitiza kuhusu uhuru wake.
Wake.
Ndio basi hapa kanisa lasema kwamba baba wa huruma alitaka kibali cha huyu aliyekuwa amemteua. Yani tazama, yani huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Amemteua kwa wajibu maalum, amemjaza na neema, lakini tena anaomba kibali chake. Ni kwa sababu angetaka lile ambalo analishiriki aweze kuwa ameingia yeye mzima mzima pale, liwe ni tendo ambalo yeye anaoana nalo.
Naam.
Ndiyo ule ukombozi unaojia ulimwengu kupitia kuzaa kwake ni vile limfae. Yani wajua, natamani tuone maisha ya Yohana huyu wa msalaba kama wakati wa Majilio kwa hiyo njia, kwamba huyu ndugu yetu tambua kwamba alizaliwa katika ufukara,
Naam.
lakini ule ufukara sio ambao ulimshirikisha utukufu wa Mungu.
Naam.
Ni yeye mwenyewe kukubali kwamba lazima nijifundishe kunyima mwili wangu, ama lazima nitafute ufukara mwingine ambao utapea roho ya Mungu nafasi katika maisha yangu. Manake sio lazima angetembea bila viatu, angeomba tu kama wengine na apate viatu za kuvalia, sio? Sio lazima angeteseka na kufungwa pale kwa seli, kwa sababu angetaka ile shirika lao liweze kuregea ule mpangilio wa mwanzoni ule wa kujinyima na kujifunga, ile tunaita asceticism, eh?
Kweli.
Yani ni kana kwamba unauadhibu mwili ndio uweze kuipa roho ama kuipa moyo wako nafasi ya kutambua ama kuwa na is more of a sadaka, is more of a sacrifice. Sio lazima haya yangetendeka, lakini alitaka yatendeke. Ndio isiwe kwamba anaishi kwa ufukara kwa sababu alizaliwa katika ufukara. Ufukara alionao ni wa kujichagulia, maanake ufukara wa kimwili unampa nafasi timilifu ya kushiriki utajiri wa kiroho. You have to give something so as to get something in return. Mama Maria basi hapa anakuwa Yohana Mbatizaji sasa anakuwa ni kama yule mama, kwamba Mungu amemneemesha, lakini mpangilio wake anamshirikisha kwa uhuru wake yeye anaposhirikiana na Mungu kumwilisha mwanawe Kristo mkombozi wetu. Wapendwa wa Mungu, najua hili jambo linaweza tuwia vigumu kulifuata lakini ni rahisi sana, kwa sababu haya ni matendo ya kimungu. Na haya mambo si mambo ambayo tunasema ati ni mafundisho ya kimsingi ambayo yapo katika tu mkao majesteri makanisa. Hapana. Hii si mafundisho tu ya mama kanisa peke yake. Haya ni mambo ambayo tunaipata katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo iko in our very first source, yani the sacred scriptures, Kwamba bikira atamchukua mwana, na pale malaika anapomjia na Maria mwenyewe anakubali kwamba aha, itakuwaje na mimi simjui mwanamume, na anaambia kwamba kivuli cha Roho Mtakatifu kitakufunika. Na ambaye Yosefu naye wakati anapo tishia ama anapopanga kumtoroka huyu binti, anaambiwa usiogope, mchukue yule binti moya mwana ama mkeo, manake ile mimba alionayo ni tendo la Roho Mtakatifu. Yani umwilisho wa Kristo kwa tendo la Roho Mtakatifu. Bikira amechukua mimba, na ambapo mchukua mimba basi ni kwa kibali chake ama ni kwa uhuru wake, ni kwa kubali kwamba yu tayari kushirikishwa na Mungu katika hili jambo. Basi hili naomba wapendo wa Mungu liwe changamoto kwetu sisi tunaojiandaa kuweza kusherekea ujio huu wa kwanza wa Kristo kwa ajili ya kuzaliwa kwake. Mungu anataka kibali chako. Tambue hivi, ujitayarishe usijitayarishe, Krismasi itasherekewa, ulimwengu utaisherekea, lakini kuna wale tu ambao itakuwa tu ni wakati wa mpito tu, kwa sababu upo ni wakati wa sherehe. Lakini kuna wale ambao basi Mungu atatenda tendo hili tena, kwamba atawashirikisha kwa njia timilifu ukombozi wao na ukombozi wa watu wengine. Mimi na wewe, upendo wa Mungu tulio wa Kristo, twaombwa tuwe mama mwingine, Mama Maria mwingine, ambako basi Mungu anahitaji kibali chetu tuweze kujiandaa vitimilifu ujio wa Kristo tubache tumejitayarisha, na hivyo basi tuweze kujitayarisha vile vile kwa ajili Ya ujio wake wa pili. Ndiyo atakapozaliwa basi tutakuwa na furaha, maanake tunasema kwamba hili ambalo limeafikiana sisi tuwashirika, kwa sababu huwa ni furaha yetu jambo njema linapotendeka, nasema kwamba nimechangia kwa hilo ambalo limetendeka. Na wewe vile vile, mimi na wewe, ulimwengu unapozidi kuwa ulimwengu mwema, manake wengi tunaishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, tutafurahia angaa kunalo tendo langu ama kunao mchango wangu, manake pia maisha yangu ya Kikristo imeleta uwiano, kujinyima kwangu kumeleta baraka kutokana na Mungu ambaye anatamani kukaa na watu wake. Mimi ni wenu Father George, nazidi kuwashirikisha na kuwakaribisha kwa njia kipekee sana kutafakari kwa undani fumbo hili la ujio wa Kristo kwa mara ya kwanza, ndio waweze kutuandaa kwa ajili ya ujio wa pili. Tutafakari kwa undani zaidi tukisaidiwa na Yohana wa Msalaba, maisha yake, mafundisho yake, kujinyima kwake, sadaka yake, na Mungu aliyeanzisha jambo hili njema ndani ya kila mmoja wetu ataliafikisha. Asante.
Naam.
Asante.
Shukrani sana Padre kwa haya. Labda niweze kupitia baadhi ya jumbe ambazo zimeingia. Asante sana Shiko Ndere amesema nikusalimie.
Asante, napokea salamu zako Shikondere.
Naam. Ave Maria Power, good morning Marian Subanis na Father George, nimeingia ingawaje kuchelewa.
Karibu sana. Nani wewe mwenzetu?
Okay. Aha, Fabiola Wathiriva.
Okay, asante Fabiola.
Msemaji St. John of the Cross aliitwa hivyo sababu alikuwa chini ya msalaba na ndiye Yesu alimpeana kwa Mama Maria.
Nani wamejibu hivyo?
Aha, bado tunayo Fabiola.
Fabiola.
Aha.
Mwambie okay, sawa basi tualigusaguza hilo jabu kidogo
Aha, kwa sababu alitambua utimilifu wa mtu huku duniani unatokana na msalaba. Kuna swali hapa, na je, huyu Yohane ndiye aliandika vitabu vya Biblia ama ni mwingine?
Okay.
Aha.
Sawa.
Naam. Asante sana kwa hilo swali. Jena Wakamero tuned in from Umoja. Asante sana Padre George. Mwalimu Mtuku from Machakos, Kimuto Town, niko ndani. Good morning, brother Subanis. Na Father George tuned in Kabete Catholic Parish. The answer is because of his spiritual zeal for suffering of his forgiveness, or suffering in forgiveness rather. Thank you so much Nangoli Evans. Asante sana Maria Wanyoike, Teresa Kemunto akiwa maeneo ya Murang'a. Asante Christine Gethinji from Kereita. Thank you so much. Na kuna huyu nani hapa? Aha, upande mwingine kuna nani? Wambui Kagwi, asante sana. Veronica Kuria, thank you so much. Tabi Ndungu na Josephine Nzioka, Liz Basil, thank you so much. God bless you. Na nani hapa? Gaudensa Anyenga na Patricia Peter. Aha, baba ama papa, baba wa Kiroma.
Asante Patricia.
Aha, Collins Wadi Nyapoyo, thank you so much. Tuned in for the teachings. Thanks, thank you so much Father. Ni Monica kutoka maeneo ya Tasia.
Asante, asante ndugu yetu Monica eh?
Vile vile namwona tumsifu Yesu Kristo. Padre Subanis Anastasia Ndungwa, niko darasani nafuatilia mafunzo. Aha, Jeremy Wadandora aliweza kukukaribisha vizuri.
Aha.
Asante sana. Vile vile Omondi Okewe kutoka maeneo ya Thika. Thank you so much na Grace Kivutu.
Asante eh?
Labda pengine kuna lile swali ambalo lilikuwa limeulizwa.
Ni kweli hili swali eh?
Akiwa huyu Yohane ndiye aliandika vitabu.
Sawa, asante, asante, asante. Naona tufuatilia eh. Ni vizuri tueleze hivi. Tunapoongea kuhusu Yohana wa Msalaba, hatuongei kuhusu Yohana Mwinjilisti, hatuongei kuhusu Yohana Mbatizaji.
Naam. Naam.
Yohana ambaye tuongea kumhusu amezaliwa ama alizaliwa katika taifa la Spain. Spain kwa Kiswahili ni nini? Uhispania.
Uhispania.
Uhispania mwaka wa 1542, 1542 eh.
42.
Aha, akaishi mpaka mwaka wa 1591, 1591.
91.
Akawa padri 1527. Kwa hivyo sio huyo Yohane ambaye alikuwa mtume wa Kristo wa ule wakati, lakini ndugu yetu mwingine ambaye hili wazo la Kristo anaposema yeyote atamanie ama anayetamani kunifuata lazima auchukue msalaba wake na afanye nini? Na kunifuata.
Anifuata.
Basi kuanzia pale akafuatilia makini msalaba unamaanisha nini? Na kwa msalaba unamaanisha kujinyima, kujitenga na furaha na utimilifu wa ulimwengu.
Kujinyima. Ulimwengu.
Hivyo Basi kimbilio lake kila wakati likawa na kwa ule msalaba.
Msalaba.
Naomba sijui kama ilikuwa ono ama ilikuwa nini, wakati mmoja tu ameona ni kana kwamba msalaba mtazama kutoka juu anapokaribishwa na Kristo kwa hili jambo. Na basi tunamuita Yohana wa msalaba. Maana maisha yake yote ilikuwa ni kama kuchukua msalaba wa Kristo na kumfuata.
Kumfuata.
Basi mengine tunaweza kuandika tu pale kwa nini yetu, kwa wall yetu ya Facebook, lakini ni vizuri tufuatilie kwamba si Yohane Mbatizaji, si Yohane Mwinjilisti, la bali huyu ndugu yetu ambaye ameishi kama kanisa lipo vile lilivyo.
Mwinjilisti. Oh, naam.
Kwa hivyo 1542 to 1591 na alikuwa padri wa hilo shirika.
91.
Na basi wapendwa wa Mungu, wale ambao wametufuatilia tuwashukuru, wale ambao wamejaribu kulijibu hilo swali tuwashukuru, wale ambao tuende kulijibu hilo swali tuwashukuru.
Naam. Naam.
Asante sana.
Ni vizuri.
Tuombe basi msaada wake.
Ni vizuri kuuliza swali, maanake inatusaidia pia kuelewa, sivyo?
Ni kweli, aha. Ni kweli, ni kweli.
Ikiwa kuna swali lolote usije ukaogopa.
Usiogope kuuliza ile swali.
Just feel free.
Asante. Asante sana.
Maanake tumeweza kuelewa kwamba si yule Yohane Mwinjilisti, is not John the Evangelist, and neither is he John the Baptist. Aha, asante sana Winnie Mwema. Good morning, Subanis na Father. Today, Carmelite Community, we celebrate the feast of St. John of the Cross, is co-founder with Saint Teresa of Avila. Asante sana Winnie Mwema, St. Peter Claver.
Asante.
Right, asante sana kwa maelezo na ufafanuzi huo. God bless you. Fabiola Wadhi River.
Asante.
Aha, labda nirejeshe ushukani kwako.
Ase, sawa, nimesema akawa padri 1547.
Naam.
Hangekuwa padri kama ana miaka 5.
Naam.
Alikuwa padri 1567.
67. Naam.
Alipata upadirisho 1567. So asante, asante wasikilizaji na watazamaji mnaotufuatilia. Kwa ni furaha yetu kila wakati tunapokusanya hapo, tunatukana hapo na kwa pamoja kuweza kutafakari matendo ya Mungu Mwenyezi. Na ndio basi leo tukatoa changamoto kwetu kama Radio Maria wakati tunapojiandaa kusherehekea Krismasi, ni vizuri basi Mungu anatafuta kibali cha mwingine, kibali chako au changu mimi, kwa sababu tayari ashapata mwilisho, lakini angetamani kuendeleza kazi zake. Ataziendeleza kwa mkono wangu, ataniza kwa kinywa changu, kwa miguu yangu, kwa miguu yako, kwa mikono yako, kwa kinywa chako. Je, upo tayari? Umempa kibali? Basi tukaelezwa kwamba lawezekana, kama aliwezekana kwa ndugu yetu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaishi miaka kama 500 hivi, hata haijafika 500, less than chini ya 500 ambayo iliyopita kutoka wakati ama kuanzia wakati tulio sasa, basi hata sisi tuwaweza. Tuombe msaada wake na maombezi yake. Ndiyo tunaposema kwamba tunaposikia hili wazo ama huu mwaliko, anayetamani kunifuata lazima uchukue msalaba wake anifuate, basi nasi tuweze kumfuata Kristo pale kwa msalaba wake, manake pale ndipo utimilifu unapopatikana. Na kwa sasa basi naomba niwage, mimi ni wenu Father George, nikutakia kila la heri na ufanisi kwa maandalizi ya kusherehekea Krismasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi tubaki na amani na tuendelee kutafakari maisha ya Yohana Mbatizaji, ndio aweze kutuelekeza kutafakari maisha ya Kristo na hatimaye tuweze kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Amina.
Amina.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.